Yanga wataja mashine zitakazoimaliza Simba. Zimebaki siku 6 kwa watani wa jadi Simba na Yanga kukutana kwenye mchezo wa ligi Kariakoo Derby, yaani wametaja mashine za kazi zitakazowamaliza watani zao wa jadi. Ni Novemba 5, mkutano huu unatarajiwa kuchezwa kwa wababe hao kusaka pointi 3 kwa mara ya kwanza ndani ya msimu 2023-24. Ally Kamwe ambaye ni meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga ameweka wazi kuwa wana wachezaji wenye ubora na uwezo mkubwa wa kushindana kwenye kila mechi ambazo zipo kwenye ratiba. Na nukuu maneno yake: ikiwa kwenye kikosi una mtu kama Max Nzengeli, Aziz Ki Pofiti na Clement Mzize, hakuna haja ya kuhofia mechi. Benchi la ufundi linatambua namna ya kuwatumia wachezaji waliopo kwa ajili ya kupata matokeo chanya. Hatuna mashaka na mchezo wetu ujao dhidi ya watani wa jadi Simba. Ambacho tunaamini ni kwamba tuna wachezaji wenye ubora wa kuonyesha utofauti ndani ya uwanja na hilo linaonekana kwenye mechi ambazo tunacheza, amesema Ally Kamwe. Ni mechi 7 Yanga ilishuka uwanjani na kukusanya pointi 18, ilipoteza mchezo mmoja dhidi ya Ihefu katika uwanja wa Highland Estate jijini Mbeya. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Lakini pia kwa update mbalimbali endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika Online TV, na mimi hapo Instagram utanipata kama im_Sanifa ikiwa mama serikalini. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Mbrazil atuma kombora zito Yanga. Kocha mkuu wa Simba Brazil Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho amefichua kuwa amefurahishwa na ushindi wa bao 2-1 waliopata dhidi ya Ihefu kutokana na mchezo kuwa mgumu, na sasa anaenda kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Yanga. Simba hivi karibuni ilikuwa nyumbani katika mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Ihefu FC kwa kushinda mabao 2-1, ukiwa ni mchezo wa 6 kwa wekundu hao kushinda. Robertinho amesema ratiba imekuwa ngumu kwa sababu amepata muda mfupi wa kujiandaa kabla ya mechi, lakini anashukuru kwa kuweza kupata pointi 3. Robertinho amesema mchezo wa hivi karibuni ilibidi wapumzishe baadhi ya nyota akiwemo Kibu Dennis na Jean Baleke katika dakika 45 ili kuandaa kwa ajili ya mchezo unaofuata wa dabi ambao anaamini utakuwa mgumu na wa ushindani mkubwa. Na nukuu maneno yake: ratiba ni ngumu, tumetoka kushiriki michuano mikubwa ya Africa Football League na tumefanya mazoezi siku 2 kabla ya hivi karibuni kushuka uwanjani. Ndio maana nawapongeza wachezaji wangu, haikuwa kazi rahisi, lakini kikubwa tumepata pointi 3 muhimu nyumbani. Nahitaji kuona timu yangu inacheza vizuri pamoja na kushinda ili kuendelea kukaa kwenye nafasi nzuri ya mbio za kuwania ubingwa msimu huu, amesema Robertinho. Langu jina ni Sanifa Khalifa, Instagram napatikana kama im_Sanifa aka Mama Serikalini, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika Online TV. Lakini pia kama bado hujasubscribe, hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.